Ni zaidi ya habari.
Kitaa.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, karibu tena katika nPoint Kitaa. Kama kawaida yetu sisi tunakupa matukio yanayoendelea mitaani, na leo timu ya nPoint Kitaa tumefika hapa Afrikana ili tuweze kuongea na wananchi mambo mawili matatu kuhusiana na katiba. Kama tunavyoelewa sasa hivi kuna mchakato wa katiba mpya unaoendelea, na tumeona si vibaya tukija kuongea na wananchi kuhusu swala hili. Kama tunavyoelewa, sio kwamba kila mwananchi anajua nini maana ya katiba. Mwingine unaweza kuwa unamwambia atoe maoni juu ya katiba na kwambia mimi hainihusu. Kwa sababu gani? Hajui katiba ni nini na hajui na umuhimu gani katika maisha yake. Ungana nami Rausa Swedi mwanzo mpaka mwisho, na nyuma ya kamera ni Joshua. Mmoja wa nPoint, kama unavyoona hapa niko na mshikaji wangu anaitwa Beni. Ataenda kuniambia ni nini anaelewa juu ya katiba. Karibu Beni.
Yes, kwa ninavyoelewa katiba ni mwongozo mkuu ambao unaweza ukaendesha taasisi au sehemu yoyote ambayo inahitaji mwongozo. Hasa kwa mimi ninavyoelewa katiba, naielewa kihivi. Katiba naielewa kama ni katiba ya nchi ya Tanzania.
Hapo hapo Beni. Yaani umekuja vizuri kabisa. Katiba ni mwongozo. Sasa kuna mchakato ambao unaendelea katika nchi yetu kuhusiana na katiba. Wanataka waandae katiba mpya. Lakini hiyo katiba sisi ndo tunahusiana nayo, sisi wananchi ndo tunapanga hiyo katiba. Ungepewa nafasi ya kutoa maoni juu ya hiyo katiba, ni maoni gani ambayo ungeyatoa? Kipi ambacho unataka kifanyike kwenye hiyo katiba kama mwongozo?
Kwenye hiyo katiba mimi kitu ambacho nilikuwa napenda kifanyike na kipunguzwe, nilikuwa napenda kuhusu swala waliongelee swala la tozo. Tozo kwa wananchi. Swala la tozo kwa wananchi linatusumbua sana. Kuna masuala ya M-Pesa, masuala ya tozo za majumbani, mwisho wa mwezi hizi, kwenye masuala ya umeme. Ningeomba hilo swala waliangalie kwa upande wa pili. Maana inatuumiza sana sisi wananchi, hali ngumu, inatuumiza sana.
Na mimi maoni yangu kwanza serikali itoe elimu. Maana mwingine unaweza kusema katiba, wanakuambia mimi katiba sijui. Kwa mfano, unaweza ukaenda vijijini, sisi wa mjini, mwingine anaweza kaa anaelewa lakini asielewe ile sawa sawa. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa naomba watoe elimu, mtu ajue katiba ni nini. Hata anapoenda kutoa maoni, ina maana tayari anakuwa anajua ninatoa maoni kwa sababu gani.
Hapo hapo mama yangu, unaweza ukatuambia kidogo wewe katiba unaielewaje?
Mimi kwa kweli hata sielewi. Sielewi.
Kweli?
Sielewi.
Kwa hiyo kwa wale watakaopewa elimu juu ya katiba na wewe utakuwa miongoni.
Na mimi miongoni mwa wao na mimi nitakuwepo kwa sababu nitakuwa nishajua na nitatoa maoni.
Baada ya kutolewa elimu ya katiba tutakurudia utupe maoni.
Sawa.
Asante.
Mimi naitwa Ramadhani Ngorongo, ni mjumbe au balozi wa shina namba 1 mtaa Kilongawima.
Sawa, sasa mzee, kama tunavyojua sasa hivi serikali yetu iko kwenye mchakato wa kuandaa katiba mpya. Ningependa kwa kifupi utuambie nini unaelewa juu ya katiba wewe kama mwananchi.
Mimi katiba naifahamu, ni kwa lugha nyingine ni sheria mama ambayo inatuongoza sisi watu wote, haijalishi kiongozi mkuu wala nani, ni yetu sisi wananchi, inatulinda sisi wote. Kila mwananchi awe na haki yake ya msingi.
Sasa kutokana na maana hiyo fupi uliotupa ya katiba, ungepewa nafasi ya kutoa maoni juu ya katiba hii inayoenda kuundwa, ni maoni gani ambayo ungependa yawe ndani ya katiba?
Mi maoni ambayo ningependa iwe yawe ndani ya katiba, kwanza, uhuru wa viongozi wetu umekuwa mkubwa sana, madaraka yamekuwa makubwa sana. Alafu la pili, ukiangalia mataifa mengine mbalimbali, viongozi wakuu kama rais wanashtakiwa. Hapa sisi hakuna sheria hiyo ndani ya katiba. Rais hataki fanya nini, hupaswi kumgusa wala kupelekwa mahakamani. Sasa eneo hili Walitizame vizuri, waliingize ndani ya katiba, kila mtu awe na haki hiyo ya kushtakiwa. Sio mtu anaamua tu kufanya anavyofanya huko, alafu katiba inamlinda kwamba hatakiwi kushtakiwa. Sababu ya kwanza hiyo. Sababu ya pili, wabunge wengi wanakuwa wabunge kwa kipindi kirefu sana. Unamkuta mbunge na miaka 25 na ubunge. Lazima kuwekwe kikomo kwamba mbunge huyu muda wake ni miaka 10 kama alivyo rais, na wawe kikomo, awe mzuri awe nini, kikomo chake kiwe ni hicho. Sehemu hiyo ya mbunge huyo huyo, wengi wa bunge hawako karibu na wananchi. Wanakuwa karibu na wananchi wanapohitaji kura zao, ndio wanawazoea wananchi kwa njia mbalimbali za mazoea aina mbalimbali kuwaweka sawa. Sasa kuwe na sheria kumzuia mbunge kuwa mbali na wananchi anaowatumikia, ni ikiwezekana akae kabisa kule na nyumba yake, ili wananchi, kila mwananchi amuone. Sasa unaweza kukuta mbunge wananchi wengine hawamjui, kazi yake ni maneno tu, akishakaribia uchaguzi ndio anaelekea kule. Kwa hiyo kuwe na kikomo, na kama mbunge hafanyi hivyo, wananchi waruhusiwe kutoa maoni yao, kumpigia kura ya maoni na kumwondoa.
Mtazamaji wa nPoint, baada ya maoni hayo ulioyasikia kutoka kwa wananchi, mimi sina la ziada tu, ila nikusihi na wewe usiache kuweka komenti yako pale chini ili tuweze kujua ni maoni gani ulionayo na ni kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na katiba. Mimi ni Rausat Swedi, nyuma ya kamera Joshua, hadi wakati mwingine.